Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba jioni ya jana kiliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya KMC ambao walitoka pia kuweza kuwafunga Young Africans goli 3-0 katika mchezo mkali wa kirafiki uliopigwa kwenye uwanja wa Mo Simba Arena na kushuhudia idadi kubwa pia ya mashabiki waliojitokeza katika uwanja huo wakiwa ni miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa na furaha kutokana na muda mrefu pia hajashuhudia timu yao ikiwa kiwanjani kuweza kumenyana na timu iwayo yoyote. KMC ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya 29 iliyowekwa kimiani na mshambuliaji Charles Ilanfya ambaye aliweka kambani bao hilo ambalo kwa kiasi kikubwa lilifungwa mara baada ya kupokea pasi kutoka kwa Emmanuel Mvuyekure ambaye ilikuwa mchezo unakujia moja kwa moja pia kupitia hapa Dream Online TV, na hakika ulikuwa unayapata matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Bao hilo pia lilidumu mpaka dakika 6 pekee, kwani nahodha John Raphael Bocco ndiye aliyesawazisha mara baada ya kuunganisha mpira wa cross uliopigwa na mlinzi Pascal Serge Wawa ambaye ulipigwa kwenye piga piga akajikuta anasawazishia Simba bao hilo. Lakini bao hilo lilidumu kwa dakika 6 pekee, kwani nahodha huyo huyo John Raphael Bocco aliendelea kuweka hali ikiwa sawa, lakini dakika 45 Bocco aliweka mpira kimiani mara baada ya kucheza gonga ndani ya 18 katika dakika hiyo. Lakini hata hivyo mwamuzi Saidi Pambalelo alikataa kwa kuwa nahodha John Raphael Bocco tayari alikuwa kwenye nafasi ya kuotea baada ya kuweza kufunga. Lakini kiungo Jonas Gerard Mkude alishindwa kuendelea na mchezo dakika ya 53 ya mchezo mara baada ya kupata majeraha, hali iliyopelekea pia kukimbizwa hospitali kwa msaada wa gari la wagonjwa yani ambulance. Nahodha wa kikosi hicho John Raphael Bocco ambaye aliweza pia kuweka kambani bao la pili dakika 74 mara baada ya shuti la kinda Cyprian Mpenye ambaye amepandishwa kutoka Simba B kupiga shuti lililomgonga mlinda mlango Juma Kaseja kabla ya kumkuta mfungaji John Raphael Bocco dakika 74 ya mchezo na kuweka kambani. Lakini walishuhudiwa wachezaji kadhaa akiwemo kiungo Saidi Hamisi Ndemla akichuana na wachezaji mbalimbali akiwemo Mohamed Samata, lakini alikipiga pia ama alianza. Lakini Simba ikumbuka walicheza michezo miwili kwa siku ya jana, ambako walicheza asubuhi ambako walikipiga dhidi ya Transit Camp, lakini baada ya hapo pia wakakipiga dhidi ya KMC jioni ya saa 10:30. Ibrahim Jimmy Gomba alitupia bao kali la kideo dakika 88 mara baada ya kuonyesha uwezo mkubwa wa kuchop mpira na kumwacha mlinda mlango Jonathan Nahimana akiwa hana la kufanya mara baada ya kuachia nafasi hiyo na Juma Kaseja K Juma ambaye ndiye alikuwa na daka kuanzia mwanzo wa mchezo, lakini baadaye alitoka na kuweza kumwachia nafasi hiyo Nahimana Jonathan ambaye ndiye alifungwa bao hilo la kideo na Ibrahim Jimmy Gomba. Kikosi hicho kilianza mechi dhidi ya KMC jioni ya saa 10:30. Ni tofauti kabisa na kile ambacho pia kilianza katika mchezo wa asubuhi dhidi ya Transit Camp, kama alivyokujuza, kuibuka na ushindi wa bao 4-2. Kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kiliundwa na Aishi Salum Manula, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Kennedy Juma, lakini pia Pascal Sejiwa wa Jonas Gerard Mkude Leumia, Hassan Dilunga HD, Saidi Hamisi bin Ndemla, John Raphael Bocco, Shiza Ramadhani, Yahaya Kichuya pamoja na Luis Miquissone ambaye alianza katika mchezo. Lakini baadaye pia kocha Sivan alioingiza Ajib Francis Nyambura Kahata na Cyprian Mpenye kuchukua nafasi ya Mkude, Kichuya na Dilunga ambao walitoka kutokana na mwalimu kufanya mabadiliko, lakini Mkude alilazimika kutokana na majeraha aliyoyapata wakati akipambana kiume na wachezaji wenzake kunako mchezo huo uliokuwa wa kirafiki. Wenyewe wanasema ni mchezo wa mazoezi kwa sababu haukuwa wa kirafiki. Lakini gumzo kubwa lililoibuka ni goli la tatu lililofungwa na Ibrahim Jimmy Gomba ambaye kiungo mshambuliaji wa Simba amefunga bao la kideo dakika ya usiku wakati Simba ikifunga bao 3-1 KMC kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Simba Mo Arena ulioko Bunju, ambako KMC ilikuwa ya kwanza kupata bao kama ilivyokujuza dakika za mwanzoni 29 tu kupitia kwa mshambuliaji wake Charles Ilanfya. Bao hilo ambalo lilisawazishwa na John Raphael Bocco dakika 34 na bao la pili pia likifungwa dakika 74 75 hivi, na Ajib pia alifunga bao la tatu dakika 88. Huu unakuwa ni mchezo Wa pili wa kirafiki Simba ikicheza, ambapo pia mechi ya kwanza ilichezwa asubuhi kama alivyokuambia na Transit Camp na kushinda bao 4-2. KMC wanaendelea kutamaduni wao pia kucheza soka safi la pasi za kuonana pamoja na kutengeneza nafasi nyingi ambazo walikuwa wakipoteza wanapofika ndani ya 18 kwenye box la Simba, lakini mara zote walikuwa na kiwango kizuri ambacho kiliwaweka katika wakati mzuri pia kuweza kutazama. Lakini gumzo kubwa kama walivyokuambia ni kuhusiana na alilofunga magoli aliyofunga Ibrahimu Haji Migomba, kiungo ambaye pia aliingia kwenye tuhuma za nidhamu siku si nyingi kabla ya ligi ya kuweza kuanza mazoezi ya kujiandaa na ligi, ambako mwalimu Sven van Broek aliweza kumpa adhabu ambazo nadhani pia ilimweka katika kiwango kizuri na kuendelea kugundua kwamba anastahili kuwa katika wakati gani. Lakini mara baada ya mwalimu kuweza kudhihirisha kwamba hana tatizo na Ibrahimu Haji Migomba, huku pia akimkabidhi ama kumpa namba majukumu mara baada ya kuweza kumfanyia substitution na mabadiliko, aliweza kuingia na kufanya kazi aliyoagizwa na mwalimu kama mabadiliko alivyokuwa anataka ama anamhitaji kuweza kwenda kufanya katika mchezo huo. Natamani kutazama mchezo huo kinagaubaga kidogo kuangalia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanyika. Ulikuwa ni mchezo mkubwa mzuri na uliokuwa wa kuonana na uliokuwa pia na ushindani wa aina yake. Hakukuwa na upande ulioegema, kwa maana kwamba sio Simba wala KMC waliokuwa wamezidiwa sana, lakini kwa magoli wamezidi Simba. Hii ndio Simba ambayo watu wanasema walitazama. What a game, mechi mbili ndani ya siku moja. Asubuhi Transit Camp kuchukua 4, jioni KMC akachukua 3. Unaambiwa achana na matokeo, lakini yote kwa yote ni kwamba kuna jambo la kujifunza ambalo kwa upande mwingine ni kwamba ubora wa wataalamu wa Simba kwenye ile physical and tactical ya timu yao, timu imerudi kwenye ile shape nzuri ambayo watu wanadai kwamba walitamani kuweza kuiona siku nyingi ama wakati mrefu, tofauti na hivi ambavyo kwa kiasi kikubwa shughuli imeweza kuonekana. Lakini kubwa zaidi nadhani umeshuhudia kwa wale waliokuwa uwanjani wameweza kuona moja kwa moja, kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia matangazo kupitia hapa mmeweza kupata ladha ya kile kilicho kinaendelea katika uwanja wa Bunju pale jijini Dar es Salaam. Ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na ndo kuna ule mto fulani unaotenganisha kati ya Dar es Salaam na Pwani, na mara zote nadhani utaendelea kukumbuka ama kuwa na kumbukumbu kuhusiana na sehemu waliojenga Simba ama Simba waliwekeza viwanja vyao hivyo, na walikuwa wanachezea kwenye uwanja wa nyasi asilia tofauti na nyasi bandia ambazo hawakuzichezea katika pambano hilo. Lakini yote kwa yote Simba walijibu mapigo kunako mchezo wa asubuhi, lakini baadaye jioni wakajibu mapigo tena na kuweza kuwasaidia watani wao wa jadi, kwa maana kwamba waliweza kuokoa lile jahazi lilokuwa linazungumzwa kwamba watoto wamewafunga wazee, lakini watani wao wa jadi wakaweza kuliokoa na kulifanya hili moja kati ya jambo bora zaidi. Lakini kwa upande wa maendeleo ya Jonas Gerard Mkude, kiungo wa Simba Mkude amelazimika pia kukimbizwa hospitali na gari ya ugonjwa ambulance mara baada ya kuumia uwanjani katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC ambao ulifanyika kwenye uwanja wa Mo Simba Arena uliopo Bunju. Kiungo huyo pia alionekana akilalamikia maumivu ya bega mara baada ya kugongana na mchezaji mmoja KMC wakati akiwania mpira katika mchezo huo wenye ushindani mkubwa. Kipindi cha pili wakati timu hizo zikiwa sare bao 1-1, ndipo Mkude alionekana akianguka chini wakati akiwania mpira, jambo lazimisha pia mwamuzi Saidi Pambalelo kuweza anatokea Dar es Salaam huyu kusimamisha mpira na kuruhusu apewe huduma ya kwanza. Madaktari wa Simba waliingia uwanjani na kumpa huduma ya kwanza kisha kumbeba hadi nje ya uwanja ambako waliendelea kumpa matibabu, huku Mkude akionekana kugugumia maumivu. Baada ya dakika takriban 5 kupita, ndipo madaktari wakaita gari ya wagonjwa ambulance iliyompeleka iliyokuwepo pia uwanjani. Alikuwa mbali sana, alikuwa maeneo uwanjani hapo ambako kumchukua na mchezaji huyo kumkimbiza hospitali, ambako kwa mujibu wa ripoti ninayopokea kutoka kwa Daktari Arnold Kashembe anaeleza kuhusiana na vipimo na kidai kwamba namzungumzia Kagembe Yasin ambaye amesema kiungo Jonas Mkude ambaye amepata majeraha hayo baada ya kuumia kwenye mchezo wa kirafiki ni kwamba anaendelea vizuri licha ya kwamba anasubiri vipimo zaidi ili kujua ukubwa wa jeraha hilo. Aidha amesema licha ya kusubiri vipimo hivyo kiungo huyo anaendelea vizuri. Mkude alikimbizwa hospitali ya Rabinsia Memorial mara baada ya kuumia dakika 53 katika mchezo huo kama anavyokueleza hapa moja kwa moja, lakini timu yake ilishinda baadaye goli 3-1. Mkude kwa sasa anaendelea vizuri, na mnukuu hapa Yasini Gembe, daktari wa Simba, anasema Mkude anaendelea vizuri na ametoka hospitali isipokuwa anahitaji kufanyiwa vipimo zaidi, amesema Daktari Gembe Yasin. Taarifa zaidi kuhusu hali ya Mkude zinaendelea kutolewa kupitia pia tovuti ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tutaendelea kuzichukua huku moja kwa moja na kukujuza kinagobaga kadiri ya ambavyo mambo yanakwenda, lakini uhalisia wa mchezo ndivyo ulivyokuwa. Lakini kubwa zaidi gumzo ndo hilo, ukiachana na hili la kuumia kwa Mkude, ni goli alofunga Ibrahimu Aji Migomba Ibra Kadabra, goli moja zuri sana ambalo ukweli unaweza ukalihadisia na kulizungumzia na usimalize kutokana na utamu wa goli lenyewe, lakini namna ambavyo pia lilifunga lilikuwa kwenye mazingira tofauti kabisa, iliweza kumpa pia nafasi nzuri ya kuweza kuzungumziwa mara baada ya mchezo, lakini pia hata wakati mchezo ukiendelea ni moja kati ya goli ambalo limezungumzwa, licha ya kwamba kuna taarifa kwamba kocha Sven Vandenbroeck alizuia rekodi za video kuweza kuchukuliwa katika mchezo huu akidai kwamba ni mbinu, lakini pia kuweza kuweka zile siri za kambi zile kubakia ndani kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting ambao utapigwa Juni 14 jijini Dar es Salaam. Lakini yote kwa yote nadhani maandalizi yamefanyika ya kutosha na tumeshuhudia kwa kiasi kikubwa kile ambacho kimeweza kufanyika na magoli yakiwa kwa kambani na John Raphael Bocco mawili, Ibrahimu Aji Migomba goli la kideoni dakika 88, Ilanfya goli la kufutia machozi ama la pekee kwa upande wa KMC ambalo aliweka dakika 29 kuelekea 30 ya mchezo huo. Una lipi la kuniambia? Una lipi la kusema? Karibu sana, hakikisha unayaacha maoni yako, uko huru sana kuweza kuandika maoni yako hapa, baada ya hapo nitayasoma. Lakini kwa taarifa ambayo tumeipokea pia mapema kabla sija weza kufunga funga virago vyangu hapa kuhusiana na shirikisho la soka nchini Tanzania, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nazungumzia TFF, limesimamisha michezo yote ya kirafiki mpaka itakapokutana na klabu hizo kuweza kuzipa baadhi ya maelekezo ambayo yalitoka serikalini hapo awali. Hakuna mchezo wowote wa kirafiki ambao utaruhusiwa kuchezwa bila ruhusa ya TFF. TFF kesho itakutana na timu za Simba, Young Africans, Azam, KMC na Transit Camp. TFF imekuwa ikisisitiza klabu kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu namna ya kujikinga na COVID-19. Jikinge, walinde wengine na COVID-19. Taarifa imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa mawasiliano TFF, Juni 8, 2020, yani jana usiku, ikiwa ni taarifa ambayo imetoka mara baada ya mchezo wa Simba kuweza kumalizika dhidi ya KMC. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa muhimu ya kuunganisha na kuileta moja kwa moja na taarifa hii, wakishirikiana kina Rais Wallace Karia, Wilfred Kidao na baadhi ya wadau wengine mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa wameendelea kuwemo sehemu ya mchango mkubwa wa taarifa hizi zinazoendelea kukufikia mahala popote pale ulipo. Hakikisha una subscribe kama bado haujafanya hivyo kupitia hapa Dream Online TV ili kupata uhondo wa taarifa zote hizi, lakini itakuwa ni mnyimi wa fadhila kama isipokushukuru wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe na unatufuatilia na uko na sisi sambamba, guu na njia, mkono na njia, lakini pia unaendelea kutunga mkono kwa yoyote yale ambayo tunaendelea kukujuza kupitia hapa. Na nisome maoni ya wadau wetu wachache kidogo, kadiri ambavyo watakuwa wamechangia. Jumanne Ntizimbe anasema ukiwa mshabiki wa Simba unapata raha tupu. Jeremia Daudi anasema ninyi mmefanya kitu kikubwa sana. Rashidi Samuel anasema yapendeza, Wasukuma, mambo yaendelee. Sijakupata vizuri hapo. Bwana Rashid Richard anasema Kija Ndatulu anasema Simba nguvu moja raha. Octavian Francis anasema tupe raha wadau wenu, tuko tayari kukupa raha, endelea kuwa hapo. Huyu anaitwa Ibrahim Manoni, lakini huyu mwingine anaitwa Simeoni Peter anasema tunakubali. Huyu mwingine anaitwa Vani Leonard anasema hiyo ndo Simba sio utopolo bana we. Elizabeth John anasema du Simba bana hatari. Kasim Mohamed anasema wafe hakuna namna, shughuli ndio ilivyokuwa mchezo wote moja kwa moja, na wengine atakaendelea kujiri utaendelea kujuza moja kwa moja, endelea kutufuatilia, hakikisha unawakaribisha wengine pia kupitia hapa.